Ziwe robo ya adhabu zao baada ya punguzo la kawaida la 1/3 linalotolewa chini ya kifungu cha 49(1) cha sheria ya magereza sura ya 58. Wafungwa hao sharti wawe wametumikia robo ya adhabu zao gerezani na wawe wameingia gerezani kabla ya tarehe 9 Oktoba mwaka 2021, isipokuwa wafungwa walioorodheshwa katika sharti la pili la namba ya Kirumi 1 hadi 10. 2. Wafungwa wagonjwa wenye magonjwa ya kudumu ambao hawana uwezo wa kufanya kazi. Ugonjwa huo umethibitishwa na jopo la waganga chini ya wenyekiti wa mganga mkuu wa mkoa au mganga mkuu wa wilaya. Wafungwa wazee wenye umri wa miaka 70 au zaidi na umri huo huo umethibitishwa na jopo la waganga chini ya wenyekiti wa mganga mkuu wa mkoa au mganga mkuu wa wilaya. Wafungwa wote wa kike walioingia na mimba gerezani pamoja na wale walioingia na watoto wanaonyonya na wasionyonya. Wafungwa wenye ulemavu wa mwili na akili, ulemavu huo huo umethibitishwa pia na jopo la waganga wakuu wa wilaya, wa mikoa na wilaya. Wafungwa waliokaa gerezani kuanzia miaka 20 na kuendelea ambao wameonesha tabia njema, ikiwa ni pamoja na wale waliowahi kunufaika na msamaha wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wafungwa wanaotumikia adhabu ya kunyongwa na wenye makosa ya kujaribu kuua, kujaribu kujiua na kuua watoto wachanga. 2. Wafungwa wanaotumikia kifungo chini ya sheria ya bodi ya parole, sheria ya huduma kwa jamii na kifungo cha nje. Kumwachia ni kujaribu kuona, kwa sababu kweli gerezani si mahala pa kudumu pa kuishi mtu. Na njia hizi nyingine kuadhibiwa na kumaliza kifungo, lakini pia endapo umeonyesha tabia njema kwa kutumia sheria ya magereza kumwachia mfungwa kama ameonyesha tabia njema, ni vitu ambavyo hatuwezi kuviacha kuvitumia. Tutafanya hivyo. Lakini sababu nyingine kama tulizozieleza kihistoria ambazo hazijawahi kutokea ni kwa mara ya kwanza sasa Mheshimiwa Rais amewaachia watu wenye umri mkubwa sana, lakini pia amewaachia wale walio wanaumwa kwa muda mrefu magonjwa yale ambayo hawawezi kupona leo au kesho. Amefanya hivyo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini shukrani hizi na wenzetu hawa wanaoachiwa wazione kwamba zina thamani sana kwao, na kwamba tunapoachia, serikali inapoachia, Mheshimiwa Rais anapoachia, waone kwamba wanapaswa kujutia makosa yao na wasirudie kufanya makosa, waende wakae watu wema, kwa sababu kule gerezani wamepata mafundisho, wamejifunza namna ya kuishi vizuri na jamii. Kwa hiyo niseme tu rai yangu kwao ni kwamba wasirudie kufanya makosa, lakini na sisi kama serikali tutaweka utaratibu wa kuwasimamia na kuwafuatilia katika kipindi cha kutosha, ili kama wanajihusisha na matatizo na makosa ya jinai, kabla hawajafanya makubwa zaidi, tuwarudishe gerezani, kwa sababu sheria pia inaruhusu kufanya hivyo.